Ni kutokana na hali hiyo ambayo kwa sasa imepelekea uchumi kuzorota hata zaidi miongoni mwa vijana ambao walikuwa wanategemea sekta ya utalii kuimarisha maisha yao. Vijana hao kutoka kule Sabaki, eneo la Malindi, kaunti ya Kilifi, chini ya mwenyekiti wao Amani Chea, kwa sasa wanalia ngoa baada ya sekta hiyo kusambaratika kutokana na janga la korona ambalo limepelekea hoteli, mikahawa na maeneo ya vivutio vya watalii kufungwa.
Korona imeharibu kila mahali. Hapa kwetu kama sisi vijana time na hii sasa basi ndo imekuwa kibaya kweli. Kwa tembelewa na wageni wengi sana wa kutoka nchini kwetu, kutoka nje za nchi pia majirani.
Vijana hao ambao wanafanya kazi katika mkahawa mmoja mkabala na mto Sabaki wanasema kuwa tangu janga la korona kupiga hodi humu nchini wamesalia bila ajira, huku eneo hilo la kitalii likisalia kuwa magofu.
Uchumi umekuwa umedorora kwa ufupi, hatuna kazi tena. Temini kuja hapa kubangaiza, kufanya usafi, kuangalia Mungu kama atatunusuru vipi katika hili janga.
Wanasema kuwa tegemeo lao ilikuwa ni watalii wa nchi za nje sawia na wale wa humu nchini ambao hutembelea katika eneo hilo la kivutio vya kitalii. Kwa sasa imesalia kuwa ndoto kutokana na amri ya kufungwa kwa ndege sawia na mipaka ya kaunti pia kufungwa.
Saa hii hakuna wageni, hatuna makazi, hatuna chakula.
Kwa sasa wanaitaka serikali kwa kuamua kwenye lindi la ukosefu wa ajira na kuwatafutia mbinu mbadala ya kujikimu maisha yao, wakidai wanategemewa na familia zao, japo wanahofia huenda wakajipata kwenye majanga mengine ya matumizi ya mihadarati iwapo viongozi hawataingilia kati.
Inachangia sana hasa kwa sisi vijana kufanya mambo mabaya. Sasa tunaomba serikali iingilie kati jambo hili.
Kutoka mjini Malindi nikiripotia K24 saa 1, naitwa Charo Banda.